Okanga oye! Okanga oye!
Wacha kusalimia mtu wa Karen hivyo wewe.
Nashukuru Mungu. Na kwanza nataka nishukuru mtu wa kwanza, nataka nishukuru Obina. Obina ni kijana ametoka chini, venye pia mimi nimetoka chini. Na Obina wakati aliniita show kwake, wakati nilikuwa naongea mambo ya Mheshimiwa Oscar Sudi, sikujua nitakutana na Oscar Sudi. Yaani hata mimi jana ilikuwa surprise.
Pesa, kwani josiasa ongeza pesa?
Haya.
Ni mkono ya mheshimiwa bwana.
Bunge oye.
Ah ah, oye hakuna. Pesa kwanza. One point.
Haya.
Bwana tupe nuru.
Asanteni sana. Kwanza wenzangu wa bunge wa Jacaranda kwa kutembea pamoja hii safari yote mpaka tunaona.
Bwana, nuru kidogo tu kidogo.
Yaani pesa inafanya sauti itoke. Bana, pesa ni mzuri bana. Toa sauti.
Nyinyi watu tunataka msonge
Oya chu. Oya oya oya. Nuru, Nuru.
Iko sawa.
Chukua nguo zako zote leta hapa.
Nafunga ndio ishike vizuri. Sasa iko sawa.
Lungi mpya.
Unaweza ibia hata Nuru.
Nataka kukaa sikia venye pesa inaongea mdogo na pesa
Wewe unaweza ibia Nuru hata
Bwana hapa msonge kule.
wanaongea. Sasa cheka na bana.
Sudi ya reverse.
Tunaweza omosha, tunaweza toa.
Wewe utafanya Sudi ya reverse hiyo pesa songa.
Wewe toa changa hapo.
Changa ni wewe.
Haya.
Mambo ya changa unaongeleaga aje huko?
Asanteni sana watu
You are illiterate or
Mimi ukiongea na kupiga tu ya ukweli
usiku wa manane.
Bwana usiku wa manane.
saa hii saa hii saa hii.
Shida nini?
Asanteni sana watu wa bunge la mwananchi wa Jacaranda, nikiwa memba hapa na nikiwa ambassador kwa bunge la Jacaranda ama bunge Kenya mzima.
mambo ya changa ni gani?
Mimi kwanza nataka nishukuru nyinyi kwa sababu mtu mmoja hawezi, lakini mkiwa wengi mnaweza. Na pia mimi najishukuru kwa sababu ya kujituma. Najua pia kila kitu lazima ujitume, haikuji rahisi. So mimi niko na mambo mawili matatu ile nitawaongelesha kama mandugu zangu. Hii bunge ya Jacaranda, most nikisimamanga hapa huwa nasema lazima tukue na focus, tujue tunafanya nini na tunaenda wapi. Na tukiwa na focus, lazima ukuwe na confidence ya kufanya kitu. Lazima ukuwe na confidence ya kufanya kitu, ya kwamba hii kitu nafanya, sifanyi kwa niaba yangu, nafanya pengine kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa mfano hii siasa ambayo tunapiganga hapa, hatupigi hapa siasa kwa kutaka kwetu. Kuna mtu tunaelimisha mahali, ama kuna watu ambao hawajui ni nini inaendelea Kenya. Tunapoongea wanasikia na wanajua Kenya inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Juu watu wengi saa hii hawaangaliangi Citizen, hawaangalie NTV, wanaangalia Jacaranda imesema nini. Hizi YouTube mnaonanga hapa, mtu akishaingia YouTube aangalie Jacaranda wametoa ujumbe gani, analala. Mambo ya taarifa hana haja nayo. So mimi kama Nuru Okanga, ama niliona kama ndoto, kwa sababu nilipigiwa simu saa after kuachana na Omosh saa 1:30 I think, ndio Obina akanipigia niende town. Nilipofika pale town mahali aliniambia nimkute, akaniambia hapana, nimetoka hapo kuja samaki samaki. Nikaingia kwake. Kufika hapo, kuingia kwa social media, kwanza simu ikapigwa. Oscar Sudi amepost kwa Facebook yake, tuko na yeye saa 4. Nikashtuka. But nikajua ni mambo ya siasa, nataka tupige siasa. Mimi nikashukuru. So mtu wa kwanza nataka nishukuru. Nataka nichukue hizi sifa zote niweke kwa Obina kuhakikisha nimekutana na Oscar Sudi.
Sifa ya pili nataka kuchukua niweke kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Wale ambao wanasimamanga hapa, amsimame hapa bure. Wakati mimi nimechomoka na nimekutana na Oscar Sudi, kuna kitu nitafanya kwa hii bunge, mimi personally.
Amen, amen.
Mimi kama Nuru Okanga. Kwa sababu wakati nilikuja hapa, watu wengi wale ambao walikuwa wazee kwa hii bunge wanajua wakati niliingia hapa nilikuwa nakaa aje na saa hii nakaa aje. Kuna changes tofauti kubwa. So mimi nataka kuambia namna hii. Jana tulikutana na Oscar Sudi tukaongea, hatukuwa tumeenda siasa. Mimi nilikuwa nafikiria Oscar Sudi tunakutana na yeye kupiga siasa. Kumbe haikuwa siasa, ilikuwa mabadiliko ya maisha yangu. Na mimi nataka nishukuru Oscar Sudi, nimwambie huyo roho ambaye alikuingia ukaona mimi, usione tu mimi peke yangu, zidi kuona wengine, zidi kuona wengine hapa kwa bunge ya Jacaranda na nje ya bunge ya Jacaranda. Kuna watu huko nje ambao wamejituma na ambao pia wanataka support. Namba 2, mliona Oscar Sudi akiniuliza nimwambie shida zangu. Na Nuru Okanga ni mtu ambaye pia ako na akili ya kuzaliwa. Wisdom ni kitu ya maana sana. Niko na wisdom kidogo. Wakati Oscar Sudi aliniambia sema shida zako, mimi kwa hiyo interview wale ambao walikuwa wanafuatilia yote kutoka hapa bunge la mwananchi na Kenya mzima, mimi sikuogopa Oscar Sudi. Nilimwambia vitu ngapi?
Nane. Oh.
4. Kitu ya kwanza niliambia Oscar Sudi, mimi kama Nuru Okanga amesema sijasoma na kubaliana nayo, but nimeoa msomi na anajua kushuka, ni salonist. Bibi yangu anajua kushuka mzuri sana, sina income ya kumwekea biashara. Na akaniambia pesa ngapi inaweza kuwa, nikamwambia nikipata 300,000 hiyo nimefungua saluni hiyo hiyo. Tukatoka hapo, akaniambia sasa mimi nijieleze. Nikamwambia mweshi, mimi sasa niko na mambo tatu yangu. Nataka pale kwa kijiji yetu nimeona wananchi wanahangaika hangaika kidogo, nikinunua kaposho meli niweka hapo watafanya mzuri.
Mluya Kosome.
Namba 3, nikamwambia pale nyumbani nimeangalia nikaona hakuna furniture. Naweza fungua furniture, mambo ya vitanda, kiti, meza, niweke pale nyumbani, niandike vijana wakuwe kwa kazi. Namba 3
Wewe ni mtu wa Murang'a, sasa utaenda
nikasema pale nyumbani naona watu wanatokanga nyumbani kwa distance wanaenda Mumias kuosha magari, nifungue car wash. So nikamwambia kama nitapata 1M hizo kazi zote nitafungua. Na tukaagree na Oscar Sudi, akaniambia nimpee akaunti yangu ya bank, ataniekea 1.3 pamoja na bibi yangu. Namba 4 akaniambia niende nitafute nyumba ya affordable house, 3 bedroom. 3 bedroom. Na akaniambia niende kwake kwa lawyer, kuna lawyer wake huko town, tuelezane 1 2 3. Nimekuwa huko leo, nitakutana na huyo lawyer kesho anisaidie kuangalia hiyo procedure, ili nikienda huko nikipewa hizo makaratasi kuna venye najazo hiyo affordable house. Nikishajaza nitapelekea Oscar Sudi alipe pesa, nyumba ikuwe yangu 3 bedroom. Alafu mimi kama Nuru Okanga nika hapa na vijana wangu ambao wamesimama na hii bunge. Nimepigia yule kijana wa Danson Omar ambaye anaitwa Shadi, ni lawyer wangu yule ambaye niko na kesi, yeye ndiye anashughulika nayo. Nikamuuliza mashini ya car wash mzuri ni pesa ngapi? Akanipigia hesabu. Nikaona kwa hiyo hesabu Nitanunua mashini mbili, moja niende nyumbani, moja iweka hapa, nichukua hapa vijana niwaandike hapo kazi, wafanye hapo kazi.
Makofi bwana.
So wacha tuombe Mungu. Kama Mheshimiwa Oscar Sudi, nataka nishukuru kwa wale ananipigia simu kuniambia niwapee share yao. Hiyo 1.3 siwezi kula peke yangu. Bado pesa haijaingia. Ikiingia kati ya leo na kesho ama kesho kutwa, siwezi jua ni siku gani pesa itawekwa. Ikiingia, hiyo si ya next year. Oscar Sudi akisema amesema. Tuliagree pale ya kwamba hiyo pesa ikiingia, mimi kama Nuru Okanga nitatoa 100 nilete kwa hii bunge. 100,100 itakuja kwa hii bunge. 1.2 hiyo ni yangu, usiniulize nimepeleka wapi. Hiyo nitafanyia mambo yangu. So mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Oscar Sudi kwa ile kitu amenifanyia na kwa kukutana na yeye inaonekana my network itakuwa juu kidogo. My network. So mimi nashukuru kwa wanabunge na mimi nitafungia hapo. Tafadhali wale wananisumbua na masimu, tafadhali na waomba, namba siwezi badilisha na sitabadilisha. Na waomba kwa heshima yenu na kwa heshima ya mtandao, kwa sababu namba iko kila mahali. Bado kitu haijaingia, msiniue. So pia the same time
Huwa anakunyonga nini?
nataka nimalizie kwa kushukuru nataka nimalizie kwa kushukuru baba yetu wa siasa Raila Odinga, kwa sababu Baba Raila Odinga ndiye amefanya mimi Okanga nikawa brand. Siwezi nikamsahau, na mimi naheshimu Baba Raila Odinga 100%. So nataka nimshukuru kwa kunifanya mimi, kama angenipatia platform kuongea, I think platform ya Raila ndiyo imenipatia nikawa wembe Kenya mzima. Wakati wananchi walikuwa wanaona baba ananipatia platform, hiyo ndio imefanya mimi jina yangu ikaenda juu. So nataka niambie Raila Odinga asante sana, kwa sababu wewe tunajua unalea vijana. Nazidi kulea vijana wengi. Wenye umelea mimi, zidi kulea wengine. Mr. Speaker, ya mwisho nimeongea na Mheshimiwa Wajackoyah. Nimeongea na Mheshimiwa Wajackoyah leo, na on Saturday mimi nataka kuhakikishia on Saturday Mheshimiwa Wajackoyah anakuja hapa, na nimemwambia jinsi alikuja kwa bunge last asikuje hivyo, na tukaagree na yeye, tukaagree na Wajackoyah atatembea mzuri. So on Saturday Wajackoyah anakuja hapa, so itakuwa furaha pia. Tujipange Saturday tukaribishe Mheshimiwa Wajackoyah mahali hapa. Hii Saturday,
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Nitaconfirm kwake time, baada hajaniambia. Nitaconfirm time alafu nitawaambia. Thank you very much.